Tarehe 4 Agosti 2025 kulikuwa na zoezi la kupiga kura za maoni kwenye majimbo tofauti nchini ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kuteua wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ambapo mkoa wa Kilimanjaro, naibu waziri wa afya na mbunge wa jimbo la Siha Dr. Godwin Mollel aongoza kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo alipata kura 2646 kati ya kura 4621 sawa na asilimia 57.27 na kuacha mbali wagombea wenzake sita.
Agrey Desire Mwandri amepata kura 1269. Mwisho kabisa hapa ndugu Godwin Alois Mollel amepata kura 2646.
Jimbo la Moshi Vijijini, Morris Makoi kaibuka mshindi wa kura 2148 kati ya kura 4649 na kumpiku aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Profesa Patrick Ndakidemi. Makoi amewashinda wapinzani wake sita akifuatiwa na Profesa Ndakidemi aliyepata kura 627, Felista Njau kura 587 na Salim Kikeke mwenye kura 491.
Salumu Osmani Kikeke amepata kura 491. Felista Deogratias Njau amepata kura 587. Profesa Patrick Alois Ndakidemi amepata kura 627. Ndugu Morris Joseph Makoye amepata kura 2100. Aliyeongoza kwenye kura ni ndugu Morris Joseph Makoye. Sasa hapa CCM tunasema watu hao waliojitokeza wameongoza kwa nini? Kwa kura. Maana yake hatuna mshindi bado. Vikao vya uchujaji vitaanza kuanzia kesho kutwa, wilaya zitakaa. Kamati ya siasa ya wilaya itaweka alama kwa hao wote na itapeleka mapendekezo yake kwa kamati ya siasa ya mkoa, na baadaye itaenda kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa ndio itakao teua mgombea huyu mmoja, na huyo ndiye atakayeletwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Aidha, jimbo la Vunjo, Enoch Koola ashinda kwa kishindo kwa kupata kura 1999 kati ya kura 4080 akiwaacha mbali wenzie watano wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Charles Kimei aliyepata kura 861 na kushika nafasi ya pili. Na jimbo la Rombo limeshikiliwa na mbunge aliyemaliza muda wake ambaye pia ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda akiongoza kwa kura za maoni 5125 akifuatiwa na Anthony Mseke aliyepata kura 824, Samora Kanja akipata kura 64, Jacqueline Silemu kura 61 na John Nicholas kura 32.
Adolf Mkenda, ninaomba utulivu ulio mkubwa sana. Adolf Mkenda kura alizopata ni 5125. Ninaomba mtulie kwanza, ninaomba mtulie basi, kweli waelewa kidogo ndugu zangu.
Kama alivyosema katibu wa chama na mkurugenzi, hii ni hatua moja na mchakato unaendelea. Na katika hatua hii naomba nitoe shukrani za dhati kwa wote, kwanza kwa kutupokea vizuri, kutupa fursa ya kujieleza katika kata zote kwa amani na utulivu mkubwa, na hatimaye kufanya maamuzi kwa utaratibu ambao umewekwa na chama na matokeo kutoka na kunipa nafasi ya kuongoza katika kiwango hiki Katika hatua hii kwa kura kwa kweli ambazo ni za kishindo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Huku mkoa wa Mara, wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi jimbo la Musoma mjini wamemchagua kwa kishindo Mgore Miraji Kigera kuwa mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mgore alipata kura 2255 akimshinda mpinzani wake Juma Mokiri aliyepata kura 1543. Jimbo la Tarime vijijini, Mwita Waitara amefanikiwa kuongoza kura za maoni kuwania nafasi ya kugombea baada ya kupata kura 4504 kati ya kura 9588 zilizopigwa. Katika jimbo hilo, Waitara alikuwa akichuana na Deodatus Waikama aliyepata kura 116, Simon Kemori Chacha aliyepata kura 967, Nyambari Nyangwini aliyepata kura 1695 na Dr. Edward Machage aliyepata kura 2303. Jimbo la Tarime mjini, Michael Kembaki, mbunge anayetetea kiti chake, ameongoza kwa kupata kura 1568 akifuatiwa na Jackson Kangoye ambaye amepata kura 337 na watatu ni Esther Matiko ambaye amepata kura 196, ambapo jimbo la Tarime mjini lilikuwa na wagombea 7 wa nafasi za ubunge. Huku jimbo la Bunda mjini, Robert Chacha Maboto ameibuka mshindi wa kura 2545 baada ya kuwashinda wapinzani wake wakuu Kambarage Wasira kwa kura 2032 na Esther Amos Bulaya kwa kura 625. Wagombea wengine waliokuwa wakichuana katika kinyang'anyiro hicho ni Exavel Lugina aliyepata kura 222 na Joseph Buluba aliyepata kura 159. Jimbo la Serengeti, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Mary Daniel ameongoza kwa kura za maoni kwa kupata kura 11533 huku akimshinda Dr. Steven Kebwe ambaye amepata kura 2903. Katika kinyang'anyiro hicho, mbunge aliyemaliza muda wake Amsabi Mrimi naye hakuweza kufurukuta baada ya kushika nafasi ya tatu kwa kupata kura 1400 katika uchaguzi huo uliohusisha wagombea sita, ambapo Michael Mahande amepata kura 1029, Paulo Chacha akipata kura 213 na Deogratias Chacha akipata kura 489. Aidha, mkoa wa Arusha, matokeo ya kura za maoni za ubunge Arumeru Mashariki zimemwendea vyema aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Joshua Nassari kwa kupata kura 6678 akimpiku Dr. John Pallangyo aliyekuwa akitetea nafasi hiyo kwa kupata kura 652, Elisa Mbise kura 650, Profesa Daniel Pallangyo kwa kura 372, Johnson Sarakikya kwa kura 312, William Sarakikya kura 307, Angela Pallangyo kura 305 na Rose Urio kura 355. Jimbo la Arusha mjini, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameibuka mshindi katika kura za maoni za kuwania nafasi ya ubunge baada ya kupata kura 9056 sawa na asilimia 97.65 ya kura zote halali zilizopigwa na zaidi ya wajumbe 9200. Huku jimbo la Monduli, mbunge aliyemaliza muda wake katika jimbo la Monduli mkoani Arusha Frederick Lowassa ameongoza kwenye uchaguzi wa kura za maoni. Lowassa ambaye amewania muhula wake wa pili amepata kura 7137 akimwacha mshindani wake wa karibu Isaac Joseph maarufu Kadogoo aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli katika baraza la madiwani aliyemaliza muda wake kwa kura 2206, huku wagombea wengine ni Wilson Kurambe mwenye kura 952, Shabani Adam mwenye kura 251, Bilihuda Kisaka mwenye kura 41 na Sakaya Alaisheri mwenye kura 21. Mimi ni Amina Jamal wa Makini TV.